Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania TAA imetoa msaada wa mifuko 200 ya saruji yenye thamani ya shilingi milioni 5 kwa ajili ya kusaidia ujenzi wa zahanati na vituo vya afya katika Jimbo la Mpanda Vijijini mkoani Katavi. Akikabidhi msaada huo kwa niaba ya Mkurugenzi Mkuu, Meneja wa Kiwanja cha Ndege Mpanda Jeff Shantiwa amesema kufanya hivyo ni utaratibu wao wa kurudisha shukrani kwa jamii kulingana na uhitaji wa eneo husika. Mimi ni Swau Mkatambo.
Kwa jina naitwa Jeff William Shantiwa, meneja wa kiwanja cha ndege Mpanda. Leo nimefika hapa Majalila kumwakilisha mkurugenzi wangu mkuu katika kuwasilisha hii hapa mifuko ya saruji ambayo imetolewa na mamlaka ya viwanja vya ndege kama mpango wake ule ule wa kurudisha kwa jamii. Na hii mifuko iliombwa au iko hapa kwa zima moja tu ya kusapoti ujenzi wa zahanati na vituo vya afya Mpanda Vijijini. Tumetoa hapa idadi ya mifuko iko 200 kama unavyoweza kuiona. Mifuko hii ukiweka gharama zote, gharama za uchukuzi pamoja kupakia pamoja na kushusha ni thamani ya milioni 5. Na hii sio mara moja. Tumekuwa tukisapoti ujenzi wa madarasa, ujenzi wa zahanati.
Mimi naitwa Saidi Wambari, ni katibu wa mbunge Jimbo la Mpanda Vijijini. Kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge wa Jimbo la Mpanda Vijijini, Mheshimiwa Moshi Suleimani Kakoso, nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kuishukuru mamlaka ya viwanja vya ndege kwa kutusaidia kupata mifuko 200 ya simenti kwa ajili ya kusukuma maendeleo ndani ya Jimbo la Mpanda Vijijini kwa ajili ya kujenga vituo vya afya na zahanati. Sera ya serikali, kila kata inatakiwa iwe na kituo cha afya, lakini pia kila kijiji kinatakiwa kiwe na zahanati. Tumekuwa na changamoto ya utekelezaji wa miradi hii katika maeneo mbalimbali ya kata ndani ya jimbo hili na katika maeneo mbalimbali ya vijiji katika jimbo hili. Miradi hii imekuwa ikikwama kwa sababu ya kukosa vifaa vya ujenzi kama simenti, mabati na kadhalika. Lakini tunaamini kwa msaada huu ambao sasa tumeupata kutoka mamlaka ya viwanja vya ndege itaenda kutatua changamoto za miradi iliyokwama katika jimbo letu la Mpanda Vijijini juu ya miradi ya ujenzi wa zahanati na vituo vya afya.
Asante. Mimi naitwa kwa majina ya Mirambo Idi Kobakusha, ni mkazi wa kijiji cha Majalila ndani ya kata Wetongwe, wilaya hii ya Tanganyika. Awali ya yote nianze kwa kutoa shukurani za dhati ndani ya moyo wangu, mimi nikiwa kama mkazi wa kijiji cha Majalila na kata ya Tongwe kwa ujumla. Haya mamlaka ya viwanja vya ndege wamekuwa mara kadhaa wanapoombwa kupitia jimbo la Mpanda Vijijini, kwa maana ya mheshimiwa mbunge, wamekuwa wakituunga mkono kila wakati na kwa idadi ya viwango vile ambavyo mheshimiwa mbunge anakuwa ameomba. Lakini kata ya Tongwe hii pamoja na maeneo mengine ndani ya Tanganyika yamekuwa na shida mbalimbali kwenye vituo vya afya, haviendelezwi kwa sababu ya kufika mahala namna ya kupata muendelezo wa kazi inashindikana. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge amekuwa akitusaidia, akituombea kwenye mamlaka ya viwanja vya ndege, na ninyi kwa kupenda maendeleo mmekuwa mkitusaidia kila wakati. Shukrani hizi nje ya mheshimiwa mbunge, nichukue fursa pekee kumshukuru kwa namna pekee Mheshimiwa Rais Mama Samia, naye amekuwa akitusaidia. Juhudi hizo zinaungwa mkono sana na wafadhili wakiwemo na mamlaka ya viwanja vya ndege. Viko vituo vingi, nikisema kwa maana ya Tongwe hapa, hapo Vikonge kuna kituo kimesimama, hapo Bugwe kuna kituo kimesimama. Kwa msaada huu tutakwenda kufanya muendelezo wa ujenzi ulipoishia, na baadaye jamii ikanufaike na zoezi hilo baada ya ujenzi kuwa umekamilika.
Tunashukuru sana kama wananchi wa kata ya Tongwe. Utatutatulia matatizo mengi na tutashukuru ndani ya msaada wenu, ndani ya uzazi vituo vitaendelea kupata huduma zote zitakazokuwa zinaleta matatizo.